Hii mradi tunaanzisha hapa leo, ile ya last mile, tumepatia watu wa Kilifi County shilingi bilioni 2 kuunganisha manyumba ya wananchi katika sehemu tofauti tofauti, manyumba 20,000. Tutaongeza mambo ya stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi zaidi. Mimi naelewa, nimeambiwa na huyu mjumbe wetu Mama Amina na nimeambiwa na MCA wenu kwamba hapa Masongaleni, sijui Sabaki, hii makona kona hapa bado iko giza mingi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema Principal Secretary wa mambo ya kawi ama stima yuko hapa. Vile wananchi wa hapa wamesema, mahali ambapo kuna giza tuweke stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Si mnajua mahali kuna giza shetani anakaa hapo? So tumekubaliana nyumba 20,000 mpya zinaunganishwa stima mwaka huu hapa Kilifi County. Mimi vile vile nimekuja kuanzisha hii substation kwa sababu hata wale wako na stima makwao, stima inapotea kwa sababu stima is not stable. Lakini kwa sababu sasa tumeweka hii substation hapa, mambo ya stima itakuwa steady na itakuwa sawa sawa. Na mbali na hii substation, mnanielewa? Mbali na hii substation pia tunajenga transmission line ya kutoa stima kutoka Mariakani. Tunajenga substation pale Rabai, alafu tunajenga substation nyingine Bomani, na tunaweka transmission line ikuje mpaka ifike pale Kilifi, na itoke Kilifi ikuje Weru, na itoke Weru ifike mpaka hapa Malindi. Mnanielewa? Na tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 3 kutengeneza hiyo transmission line ambayo itatusaidia kuhakikisha ya kwamba mambo ya stima inafika hapa kwenu, na vile vile iwe ni stima ambayo inaweza kutumiwa na makampuni ambayo yanaendesha biashara sehemu hii, mahoteli na industrial facilities ambazo tuko nazo katika sehemu hii ya Kilifi.